Guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Thank you for tuning into Kamacha and Mama Gift channel. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure umesubscribe, like, share, comment. Ninasema ni asante sana kwa wale ambao mmeweza kulike video zangu na returning subscribers. Manze, ninasema ni asante. Tuendelee guys, loading to 15K subscribers one to one. Tunaendelea, mambo iko sawa, iko sawa guys. So ninasema ni asante kwa wale ambao mmewatch video, mmekuwa pamoja nasi. By the way, manze, mambo bwana inazidi kuchemuka hii Kenya, nawaambia we wa. Guys, sijui kama mmeona venye tulionyeshwa ule mjamaa mwenye ambaye inasemekana kana kwamba ndiye alikuwa anaua watu akiwarusha katika ile shimo ya Kware. We. Mimi nimejiuliza tu hivi, yani serikali inaonanga tu kila mtu Kenya hii ni mjinga ama shida ni nini? Ati sasa huyu jamaa ameua 142, Akiwarusha ndani ya hiyo shimo. Eh? Wacha niwaambie guys, ukiuliza chief wa hiyo area ajui huyo mtu. Kuna kuanga na nyumba 10 na kumbuka wamesema kana kwamba ati huyu jamaa anaishi 200 km from the scene. Lakini hata nyumba 10 hawamjui. Na wala hata hapo tu penye wanasema ati hapo ndiye anakaa, hakuna mwenye anafanya nini? Mwenye anamjua. Guys, hapo simuona kana kwamba tumedanganywa. Hey, we. Isitoshe, evidence hata miwili kabla hazijaisha pale kwa shimo, mliona venye kulienda, kulichomwa. Kulichomwa, watu wangu, kulichomwa. Ndio sasa ushahidi afanye nini? Eweze kupotea. Haki nimewaambia mnyonge hana haki kwa hii dunia. Yaani mnyonge hana haki. So to make the matter worse, mimi hata ile kitu sasa ilikuwa imenifurahisha, hebu nataka tuulizane hapa na tuambiane ukweli. Huyu jamaa inasemekana ameua watu wote. Hatienda alikuwa anaua wanawake. Na mimi nauliza, mkiangalia hapo picha, zile vitu zenye ambazo alikuwa anatumia. Hapo mliona simu yenye ambayo iko sawa. Hizo simu zote ni masimu zenye ambazo zimepasuka pasuka. Hizo simu zile masimu zenye mapolisi wanakuanga nazo wamenyang'anya watu, Hizo masimu si zile masimu mbaya. Sasa alikuwa ana communicate nao watu namna gani na simu zote mimi niliona zimepasuka pasuka. Another thing, hiyo panga yenye iko pale, hiyo panga inaweza kata mguu ya mtu kae katike. Hiyo panga venye mliangalia vizuri, hata kama tunaonekananga tukua mafara, hata serikali iache kutubeba ufala. By the way, pia serikali iache kutubeba ufala. Sasa hiyo panga yenye imewekelewa pale, huyu jamaa hiyo ndio panga alikuwa anatumia. Yaani panga yenyewe hata haijashapeniwa. Panga yenyewe hata imerust, iko na muda mrefu sana haijaienda kazi. Hiyo isitoshe. Yaani sasa mmeona pale tusuruali tumewekelewa pale kwa DCI. Zote ni za red. Yaani nikuulize. We. Haki nakwambia hii Kenya si watu wanajua kubebwa wengine ufala. Ati sasa hao wanawake wote kwani walikuwa wanavaanga suruali ya color red? Hey. Wa. Unajua mimi nimejiuliza maswali watu wangu. Nimejiuliza maswali mimi nikabaki kushangaa. At the end of the day umesikia jamaa amesema namna gani? Jamaa ameenda kotini na akasema kana kwamba yeye alifinywa, ilibidi akubali, which means jamaa ako innocent. Hata tukiangalia tu picha ya huyu jamaa, mtu mwenye ambaye amefanya kitendo utamuona tu, but jamaa hata ako innocent. We, mimi sijaiamini kama mtu anaweza kuwa tu iko tu hivi, mtu tu akuje tu akuforce akwambie kubali kitu fulani, haki ya Mungu. Na acha niwaambie sasa, niwaambie ukweli kamili. Huyu kijana hata sio Mkenya. Huyu kijana ni wa Uganda, na hata babake alisema kana kwamba mtoto wake hata hajai kuja Nairobi. Hata mtoto wake si muuaji. Sasa wamemtoa wapi? Wamemtoa wapi ndio wakuja waanze kudanganyishia watu? Ndio ushahidi apotee. Alafu kukae tu hivi kidogo tuanze kuambiwa, oh, hata amepelekwa hospitali, hata sasa hata kichwa yake ni mbaya. Mnakumbuka wakati wa Onyancha? Onyancha alifungwa. Onyancha ako jela kweli? Hey, we. Sasa acha niwachanue na niwaambie. Vitu zingine zikihappen kwa hii serikali lazima zifichwe. Na juu mnataka mjue sana, juu mnatamani tu kujua ukweli ati kulifanyika nini, kulifanyika nini, na msione ubaya wa serikali, lazima wawafunike macho. Mliona Onyancha ati sijui Onyancha amefanya nini, si kina Onyancha kwani mbona hawakufungwa? Kuna kaa kidogo sijui anapelekwa hospitali, sijui ati aangaliwe nini nini, mwisho inasemekana hata si kupenda kwake, kichwa yake kuwa mzuri.
Lakini ile kitu imenishangaza mimi, hata ninajiuliza. Yaani hao wanawake wote walikuwa wanavanga tu suruali ya color red. Nyinyi mmeona suruali ya color gani pale kwa DCI kama zote sio za color red? Ama huyu mwanaume alikuwa kwanza akitaka kukuua na kufunua kwanza anaangalia kasuruali, akipata ni kakala black wewe anawachana na wewe. Sana sana alikuwa anataka wale watu wanavanga suruali ya color red. Hey, hey. Hey guys, wacha niwaambie tuko mahali pabaya. Alafu sasa umeona Macharia naye venye alikuwa anafanywa jana asubuhi. Jamaa alifatwa. Nawaambia jamaa alifatwa kutoka kwake. Jamaa amekimbilia usaidizi kwa polisi, bali mwendea paka hapo. Nakwambia, alafu mniambie kana kwamba hii serikali penye imefikia kama sio yenye ambayo inashughulika kwa hii mambo ya kuua watu. Hebu nikuulize, mtu ameepa amekimbilia polisi at least apate usaidizi. Unakujiwa paka hapo kwa polisi na unachukuliwa tu vizuri, tena polisi ikiona vizuri hivi. Bameona vizuri sana na unapelekwa. Alafu the same same people wanakurudisha wapi? Pale. Na kama serikali ejui chochote kile ambacho kinaendelea, mbona huyu jamaa venye alikimbilia usaidizi kwa police station, mbona polisi engeweza kuchika hao wenye ambao walikuwa wanamchukua kutoka kwa polisi? We sasa mimi nawauliza, sisi maskini tutakimbilia wapi? Mimi nawaambia mchunge. Kama matajiri ndio wanakimbilia polisi na wanaenda wanachukuliwa kutoka pale, wanachikwa hapo. Na jasa mtu kama wewe, mtu kama mimi. Guys, sijui kama mnanichikanisha, sijui kama mnanielewa. Mvute elio. We, nawaambia nchi yetu inaenda kuharibika. Imeshaharibika, mimi ndio nawaambia ukweli. Najua mtaamini. Hebu mimi nikuulize. Mimi najuanga kwa polisi wanakimbianga ndio wapate usaidizi. Lakini mtu amekimbia pale, at the end of the day bamemfuata paka pale. Na maskari wako tu, hakuna kitu yenye walifanya, hakuna kitu yenye walimsaidia, hawakuzuia wenye ambao wamekuja kuchika. Hawakuzuiwa. Hawajazuiwa. Bali mruhusu tena akachukuliwa akapelekwa mwenye. Alafu mwisho wanarudi wanasema ati sio huyo mwenye ambao tulikuwa tunataka. Guys. Juzi niambia mtu ameua watu wote ati 142. Na jamaa hata akisimamishwa mbele ya koti, hata akisimamishwa mbele ya watu, jamaa unaona is very innocent. Hata ukimwangalia tu hivi, yaani mimi nimeshindwa, mimi sioni kama hiyo. Hata najaribu tu kutafakari hiyo mambo, inakataa kabisa. Inakataa kabisa. Zile masimu mnataka muangalie tu vizuri hizo masimu zenye zilisemekana alipatikana na hizo vitu. Muangalie hizo vitu zote zenye alipatikana nazo. Mziangalie tu vizuri. Mziangalie tu vizuri. Sio tu suruali, ni twa kararedi na tuote hata tusiwe tumeenda tu pale kwa mitumba tukachukua tu twa 10 10 tukakuja tukawekelewa tu hapo. Hizi masimu ni zile tu masimu, hata hizi masimu hata hazifanyi kazi. Panga yenyewe watu wanaweza shangaa hiyo panga kweli anaweza kata mtu akamkata mguu kang'oe kaanguka huko. Juu tulikuwa tunaona pale wanatoa watu wamekatwa, kichwa iko kando, miguu zingine ziko kando. We, watu wangu, tunaelekea wapi? Hey! Wa! Hata sasa huyu kijana amebebeshwa hiyo mzigo. Mimi hata jana nisikia President Ruto anakuja tuko Kwale. Mimi si hata sijashughulika, sijui kama alikuja ama hakukuja. Mimi hata hizo visanga zote tangu zape ni by the way sijafika pale. Kitu ya kwanza mimi kwa siwezi nikaangalia hiyo shimo. Kama mimi naioneanga tu hapa tu hivi kwa mtandao na nasikia tu natetemeka. Mimi nikikaribia pale sijui hata naweza, hey, mimi naona tu naweza faint na nianguke ndani. Guys, ndio shimo venye tu mliiona. Ai. Haki na Mungu abariki ule kijana mwenye ametoa hizo mwili ndani ya hilo shimo. Kai, yani mtu alijitolea na roho safi. Wacha tu niwaambie, kwa hii dunia kuna Mungu. Naje niwaambie, Mungu akitaka kukubariki anaweza tumia mtu yoyote. Unaona huyu jamaa kupitia kwa kutoa hizo maiti, maisha yake haendi kubaki vile. Sasa jamaa ameshapewa holiday ya kwenda kwenye anataka, sasa anaenda kwenda Dubai, akule stare zake, amechangiwa pesa. At least alifanya ni kazi kwa roho safi.
Alijitolea kufanya kazi na roho moja. Lakini swali yangu bado penye iko ni kusema ukweli, huyu jamaa ndiye aliua au wanawake wote? Hapa tusemezane tu ukweli. Comment tu pale useme tu ukweli. Huyu jamaa for sure yeye ndiye ameua watu wote. Ati akawatupa pale ndani ya hilo shimo. Na akiwaua alikuwa anabaulia wapi? Alikuwa anabaulia wapi? Juu acha tu nikwambie, huwezi kuwa kama jamani wa hiyo area na hakuna hata neighbor hata mmoja hivi mwenye anamjua. Hata mmoja. Kitu ya kwanza ni kijana mdogo, lazima alikuwa anajulikana na vijana wenye zake. Hata kunagetokelezea tisi kama mtu mmoja wawili wasema hapana, huyu jamaa tunashindanga na yeye. But hakuna. Ninyi mmesikia mgani mwenye ambaye anasema anamjua? Another thing, tukiangalia huyu msichana mwenye pia mwenye alisema ati sister yake alimkujia kwa ndoto. Ndoto zingine ni za maajabu. Mimi ya ndoto nayo sijasikizana nayo. Mimi nayo ya ndoto sijasikizana nayo. Ati amenikujia kwa ndoto, asijui akaniambia ako mahali fulani, ako kwa maji, nini nini. Alafu venye walienda tu kutoa hiyo mwili yake ya kwanza, yeye ndio wa kwanza sister yake kutolewa. Ai. Yaani story kuna venye kunaenda kwenye ambao hakueleweki. By the way, mimi ningetamani tu at least nipatane tu na huyu msichana mwenye ambao alipata hiyo ndoto. Juu yenyewe hiyo ndoto yake ni ya maajabu. Hatiende akatafuta huyu kijana mwenye aliweza kurescue hizo mwili, akamwelezea, akamwambia tena nitolee. Hey! Hey, hey. This is Kenya bwana. Hii ni Kenya. Wa? Guys, mimi naona hata huyu msichana pia naye akiulizwa tu vizuri, huyu pia yeye. Huyu pia yeye. Haja mimi sitaongea mengi, lakini mimi nimesema tu, mtaniona tu mbaya, lakini tunaotanga ndoto. Lakini hii ndoto ya huyu ni ndoto sasa inaitwa ya maajabu. Mmeshaisikia ndoto za maajabu? Sasa ndio hiyo ya kwanza. Yaani exactly mtu akamwambia niko mnaniwacha nje, ati tukijaribu kulala na nikujia kwa ndoto ananipiga, ananipiga, ananipiga. Yaani akamwelezea paka hiyo place penye iko, hilo shimo penye liko. Ai. Wa Kenyans. We, enyewe mtu angushangi. Kenyans amuniangushangi. Lakini mimi najua tu ukweli itakuja kusimama. Ukweli itakuja kusimama. Kama ni ukweli huyu jamaa ndiye aliua hao watu. Lakini kama ni au kama venye ameenda kotini amesema kana kwamba yeye hajaua hao watu. Yeye anasema alilazimishwa, alifinywa. Wa? Anyway. Sitaki kuongea mingi yasemekane nimeongeza chumvi wala sukari. Wacha tuwe baki hapo, tamu sio tamu. Yaani hiyo story nataka ibaki hapo. Ni tamu si tamu. Haina maji mingi, maziwa ni mingi kiasi. Yaani balance tu hapo ndio at least sitaki kuiweka roiko sana. Lakini pia nyinyi mtafakari hiyo story. Muangalie hizo nini instruments zenye ambazo zilikuwa zinatumika pale. Hizo material zote muangalie pale, suruali zote mimi nimeona ni za red. Muangalie zile masimu zote, kama kuna simu hapa inafanya kazi inaweza pigia mtu simu. Muangalie tu hiyo panga imefanya muda kazi kwa muda gani, hata panga yenyewe imechaa rasti, panga yenyewe hata sijui kama inaweza hata kata, yani panga yenyewe hata haijasharpeniwa sijui kwa muda gani, lakini inatuonyesha ndiyo imekatakata watu. Yani nataka tu muangalie. Yaani mtafakari tu. Mimi niwaambia hata mjinga hapa Kenya wajinga waliishanga kitambo. Ni ile tu watu tu bado tunabebwa ujinga. Na sasa kwa sababu tukibebwa ujinga tunakaa tunanyamaza, tunaonekana sisi ni wajinga zaidi. Hapana, watu si wajinga. Tuache kubeba watu ujinga. Mimi naweza sema watu walikoma kukua wajinga kitambo sana. Sasa mtoto anazaliwa kutoka kwa nyumba kwa tumbo akiwa mwerevu. Watoto siku hizi ni werevu. Hata mtoto mdogo anaweza sema hii panga haijakata mtu. Hey guys.
We, wacha tu niwachie tu hapo, lakini mjue si kuzuri. Hata nimewaambia sasa hivi wakikimbilia polisi, ati unafuatwa na mtu ukikimbilia polisi utachukuliwa tu bado ukiwa hapo. Kwa sababu labda kuna oda kwenye inatoka ndio watu wachukulie kwenye ambao hakujajulikana ni wapi, lakini wale werevu mtajijazia. Unajua sasa hii ni ya werevu peke yake. Kama unajua sio mwerevu, wewe endelea kuwatch tu, lakini mwerevu atajijazia. Juu ndio mtu akimbilie polisi, ufike kwa polisi na bado achukuliwa kutoka kwa hiyo polisi, na unaona tu polisi bado haishughuliki, unachukuliwa, hawataki kujua unapelekwa wapi. Na bado unasema magaidi, na bado unasema we. Guys, hebu hivyo ndio kuko, lakini mimi nimewaambia.